Mheshimiwa Waziri Mkuu, Baraza la Maaskofu wa Pentekoste Tanzania na mkutano mkuu uliamua, ulizungumza, walijadili kuhusu mafundisho yanayoendelea nchini. Mafundisho hayo jamii nadhani ni mafundisho ya Wapentekoste, na jamii kwa kutokuelewa kwamba mafundisho haya ni ya Wapentekoste asilia, baraza imeamua kutoa tamko mbele yako ya msimamo wetu kuhusu mafundisho ya vitu vya upako. Sisi tumeita visaidizi, visaidizi vinavyosaidia jina la Yesu. Sisi hivyo visaidizi tumevikataa, na wakati serikali inaona hao watu wanafanya hivyo vitu, kuna maji ya upako, chumvi ya upako, udongo wa upako, kucha za upako, miwani ya upako, viatu vya upako, tai ya upako na kadhalika. Vinadhaniwa ya kwamba jina la Yesu peke yake haliwezi kutoa pepo, haliwezi kuponya magonjwa. Sisi kama CPCT tunakataa mafundisho haya na tunatamka kwamba jina la Yesu linajitosheleza lenyewe. Ndugu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeiweka kwenye document, tumeandika andiko, tamko. Kwa heshima nimkaribishe katibu wetu mkuu wa CPCT Taifa aje hapa asome tamko hilo mbele yako, mbele ya serikali na mbele ya viongozi wote wa dini. Karibu sana katibu mkuu.
Askofu Daktari Barnabas Mtokambali, mwenyekiti wa CPCT Taifa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nisome andiko kuhusu msimamo wa CPCT kuhusu matumizi ya visaidizi vya imani. Palipo na umoja, Bwana huamuru baraka, sawa na Zaburi 133. Utangulizi. Katika miaka ya hivi karibuni, katika taifa letu na mataifa mengine kadhaa ya Afrika, kumekuwa na wimbi la mafundisho na matendo mbalimbali ya kiimani yanayoibua mkanganyiko katika jamii. Mafundisho na matendo hayo ni pamoja na baadhi ya wahubiri kutumia na kuwauzia watu wanaohitaji huduma za kiroho vitu kadhaa kama vile chumvi, udongo, jiwe la Daudi, nywele, kucha, kuvuka maji, kupiga fimbo, fagio za upako, asali za upako, shanga za upako, sadaka ya utakaso na vitu vinginevyo. Vitu hivyo hujulikana kama visaidizi vya imani. Kwa kuwa imani na matendo haya yanafanywa na baadhi ya wahubiri wenye mlengo wa Kipentekoste, Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania linapenda kutoa tamko na ufafanuzi kama ifuatavyo. Kwanza, tunamshukuru Mungu kwa neema aliyoiachilia kupitia Upentekosti na kutumia Upentekosti kuleta mabadiliko makubwa kiroho, kimwili na kijamii hapa Tanzania na pande nyingi za dunia. Kitabu cha Matendo ya Mitume Kinabainisha wazi juu ya matendo ya Roho Mtakatifu kupitia kanisa la kwanza na jinsi kanisa hilo lilivyotumiwa na Mungu katika kugusa maisha ya watu na jamii kwa ujumla. Historia ya kanisa inaonyesha kwamba utendaji kazi wa nguvu za Roho Mtakatifu na matendo ya miujiza vilianza kufifia mnamo karne ya 4 baada ya Mfalme Konstantino wa dola ya Kirumi kuunganisha kanisa na dola kuwa kama kitu kimoja. Hata hivyo, katika karne ya 17 vuguvugu la mageuzi na matengenezo ya kanisa lililoanza kwa kuongozwa na Martin Luther, Ulrich Zwingli, John Calvin na wengine lilizaa Uprotestanti. Pamoja na mageuzi haya kupitia changamoto nyingi na kufanikiwa kuweka misingi ya imani ya kievangeliko, hayakuweza kulirejesha kanisa katika utendaji kazi wa nguvu za Roho Mtakatifu kama ilivyokuwa katika kanisa la kwanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Itakumbukwa kwamba mwanzoni mwa karne ya 20 kulitokea wimbi la uamsho wa Kipentecost lililoanzia Azusa huko Los Angeles, Marekani. Wimbi hili lilisambaa duniani kote hata kufika Tanzania. Ni dhahiri kuwa uamsho wa Kipentecost umezalisha matawi mbalimbali yenye mlengo wa Kipentecost ambayo baadhi yao yamekuwa yakitoka katika mafundisho yasiyo halisi ya Upentecost kwa kuweka mkazo wa visaidizi vya imani ambavyo vimesababisha mkanganyiko katika mtazamo wa jamii za Kitanzania, kushindwa kupambanua mafundisho halisi ya Kipentekosti yaliyojengwa katika misingi ya tafsiri sahihi ya neno la Mungu. CPCT inapenda kutoa ufafanuzi kuhusu matumizi ya visaidizi vya imani ambavyo vimepewa kipaumbele na baadhi ya madhehebu yenye mlengo wa Kipentekosti na hivyo kuifanya jamii kutokuelewa fundisho sahihi la kibiblia ni lipi kuhusu matumizi ya visaidizi. Visaidizi vya imani au visaidizi vya nguvu za Mungu vinavyotumika sana ni kama vile chumvi ya upako, maji ya upako, udongo wa upako, sabuni ya upako, keki ya upako, vitambaa vya upako na vinginevyo. Matumizi ya visaidizi hivi yamekuwa yanatetewa na baadhi ya wahubiri kwa kutumia maandiko mbalimbali kutoka Agano la Kale na Agano Jipya. Utata mwingine wa viambatanisho kama maji, mafuta na chumvi vimekuwa vikitumika katika mfumo wa kulipia ili watu wavipate ili viweze kufanyika msaada kwa wenye mahitaji mbalimbali. Ni ukweli usiopingika kwamba vitu hivi vinavyojulikana kama visaidizi vya imani vinaonekana katika maandiko ya Agano la Kale na Agano Jipya vikitumiwa kuashiria uwepo wa nguvu za Mungu. Lakini mahali popote vitu hivi vilipotumika, Biblia haikutoa agizo kwamba vitumike kwa vizazi vyote hivi, kwa vizazi vyote na nyakati zote, bali vilitumika kwa wakati huo tu kulingana na hitaji la wakati huo. Hapa tutataja mifano michache. Matumizi ya mafuta katika Biblia. Neno mafuta ya upako, ya kupaka au upako ni neno linalopatikana katika Agano la Kale katika vifungu mbalimbali. Tunasoma vifungu vya Biblia vinavyohusu kupakwa mafuta kama Mambo ya Walawi sura ya 8 mstari wa 10 mpaka 11, Mambo ya Walawi 8:12, Mambo ya Walawi 8:30, Kutoka 30 mpaka 31, Wafalme wa Kwanza 19:16, Samueli wa Kwanza 10:1, Samueli wa Kwanza 10:10 na Samueli wa Kwanza 16:13. Mapitio ya vifungu hivi yanadhihirisha kwamba matumizi ya mafuta ilikuwa ni kuweka wakfu vitu vitakavyotumika kwa ajili ya Mungu, kutengwa kwa baadhi ya watu kama wafalme, makuhani na manabii kwa ajili ya kutumika kumtumikia Mungu. Matumizi ya mafuta yalikuwa ni ishara ya nje ya nguvu za Mungu, wala mafuta yenyewe hayakuwa ndiyo nguvu za Mungu. Pia matumizi ya vitu hivyo havikutolewa kwa malipo yoyote ya fedha. Katika Agano Jipya, neno upako limetumika zaidi katika kuonesha matendo na nguvu za Roho Mtakatifu, tofauti na Agano la Kale ambapo mafuta ilikuwa ni kitu kinachoonekana na kushikika. Katika Agano Jipya kwa sehemu nyingi, isipokuwa katika Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 13 na Yakobo sura ya 5 mstari wa 14, neno upako au mafuta Linatumika kumaanisha mguso wa nguvu za Mungu zenye matokeo. Katika Luka sura ya 4 mstari wa 18, Yesu anaongea kuhusu Roho wa Bwana kuwa juu yake na kwamba amepakwa mafuta ya kuhubiri na kufungua waliofungwa. Mafuta aliyokuwa anaongelea Yesu juu yake siyo kimiminika kinachoonekana kwa macho, bali ni uweza na nguvu ya Roho Mtakatifu juu yake unaodhihirisha matendo makuu juu ya watu waliohitaji kufunguliwa katika mateso. Matumizi ya viambatanisho katika Biblia. Katika Biblia tuna mifano ya matumizi ya vitu mbalimbali ambavyo vilitumiwa na watumishi wa Mungu kutoa uponyaji. Yesu alitumia tope kumponya mtu, Yohana 9:6. Elisha alitumia unga ili kufanya chakula kuwa salama, sawa na Wafalme sura ya Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 40 na 41. Elisha alitumia chumvi, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 21. Mtume Paulo alitumia leso kwa ajili ya uponyaji, sawa na Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11 mpaka 12. Katika matukio haya tunaona kwamba Roho Mtakatifu aliwatumia watumishi wa Mungu kwa wakati huo, na matukio haya hayakuwa endelevu na wala haikuwa mtindo wa kujirudia kwa kuleta uponyaji. Yesu alimponya mtu kwa kutema mate na kutengeneza tope. Hakufanya hilo kuwa fundisho na hakuna sehemu yoyote aliyorudia na kufanya hivyo. Elisha na Eliya katika utumishi wao pia hawakutumia namna ile kuwa ndio mfumo wa utendaji kazi katika huduma yao. Mtume Paulo alipotumia leso kwa ajili ya uponyaji, hakuifanya hiyo kuwa ni mfumo rasmi wa kukutana na mahitaji ya watu katika huduma yake. Matumizi ya viambatanisho kwa nyakati za sasa. CPCT inatambua kuwa kwa wimbi la madhehebu yenye mlengo wa Kipentecost ambayo yamejikita katika matumizi ya visaidizi vya imani katika namna isiyo sahihi kwa mujibu wa neno la Mungu, jamii haiwezi kutofautisha namna sahihi ya matumizi ya vipawa vya Roho Mtakatifu, na inaweza kufikiri kwamba matumizi ya visaidizi ndiyo hali ya Upentekosti mahali pote. Katika mazingira ya sasa, tunaendelea kushuhudia kuibuka kwa mitindo mbalimbali ya utoaji wa huduma za kiroho katika sura ya Upentekosti, lakini pasipo kutumia tafsiri sahihi ya neno la Mungu. Aidha, matumizi ya visaidizi vya imani yamekuwa yakiambatana na malipo na hivyo kuondoa kabisa ufanano wa huduma ya maombezi ya Upentekosti asilia kama unavyodhihirishwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume na katika historia ya Upentekosti asilia. Msimamo wa CPCT. CPCT inapenda kubainisha msimamo wa kibiblia wa huduma za maombezi na matumizi sahihi ya karama za Roho Mtakatifu ili kusaidia jamii kujua Upentekosti halisi wa kibiblia na namna Mungu anavyokusudia kuwasaidia watu kupitia mpango wake pasipo kutumia visaidizi vya imani kama mfano rasmi unaojirudia rudia. Kwa hiyo tunapenda kuieleza jamii ya Watanzania kwa ujumla na makanisa na huduma wanachama wa CPCT kuhusu viambatanisho au visaidizi kama ifuatavyo. Moja, neno la Mungu ni dira sahihi ya kutuongoza katika kweli yote ya kiimani, sawa na Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Tafsiri sahihi ni muhimu sana kuzingatiwa ili kuepusha kuleta matumizi ya mabadiliko ambayo sio lengo la awali, ya maandiko ambayo sio lengo la awali. Namba 2, kanuni za kutafsiri neno la Mungu hazitoi ruhusa kwa mhubiri awaye yeyote kujenga mafundisho, yani doctrines, kwa matukio ambayo yalikuwa yanaelezea, yani descriptive, matukio yaliyofanyika na matukio hayo sio ya kujirudia. Katika Biblia mafundisho, yani doctrines, yanajengwa kwa maelekezo ya neno la Mungu, yani prescriptive, na kwa andiko zaidi ya moja. Namba 3, CPCT haikubaliani na mafundisho yanayohimiza matumizi ya visaidizi, aidha kwa kutolewa bure au kwa malipo.
ili vitu hivyo viwasaidie watu katika matatizo yao. Hakuna mahali popote katika Biblia ambapo Yesu au mitume walifanya maombezi kwa malipo ya fedha. Yesu na wanafunzi wake hawakuwahi kuuza maji, mafuta au vitambaa au kisaidizi chochote cha maombezi kama ibada. Matendo yoyote ya namna hii yanayofanywa kwa jina la imani ni kinyume kabisa na neno la Mungu na Upentekoste halisi wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Hiyo ni Mathayo sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 8 na Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 18 mpaka 24. Namba 4, CPCT inatambua kwamba inawezekana kabisa Roho Mtakatifu kumpa mtumishi wa Mungu maelekezo ya namna ya kutimiza huduma ya kiuponyaji, lakini haitakuwa hivyo siku zote, na kwamba maelekezo hayo maalum hayawezi kutumika kutengeneza fundisho. Namba 5, CPCT inatoa wito kwa makanisa wanachama na makundi mengine yenye mlengo wa Kipentekoste kusimamia mafundisho sahihi ya Upentekosti yasiyochanganya na visaidizi, kwani kwa kutofanya hivyo hakumpi Mungu utukufu, bali kunaibua sintofahamu katika jamii. Hivyo makanisa wanachama wa CPCT kwa kushirikiana na idara za CPCT za teolojia na elimu na mafunzo wajikite katika kutoa elimu ya tafsiri sahihi ya neno la Mungu kwa njia ya makongamano kwa walimu wa neno la Mungu na viongozi wanaohudumu makanisani. Namba 6, CPCT inaona athari kubwa mojawapo ya matumizi ya visaidizi vya imani ni kumjengea muumini imani katika vitu vinavyoonekana kwa macho na kushikika kwa mikono, na sio katika Yesu Kristo ambaye ndiye mponyaji. Huduma za uponyaji kwa mujibu wa neno la Mungu zinalenga kumtukuza Mungu na kuwavuta watu wamwamini Yesu Kristo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hitimisho. Kwa vile mojawapo ya makusudi ya kuwepo kwa CPCT ni kulinda na kusimamia imani na mafundisho ya Kipentekosti hapa Tanzania, hivyo kwa kutoa tamko na ufafanuzi huu ni kutimiza jukumu. Na kwa kuwa matumizi ya visaidizi yanafifisha taswira halisi ya Upentekosti asilia na kuleta mkanganyiko kwa jamii, CPCT inasisitiza kwamba imani ya Upentekosti asilia haihusiani kwa vyovyote vile na uuzwaji au manunuzi ya huduma za kiroho. Tunaamini kwa dhati kwamba jina la Yesu Kristo linajitosheleza na wala halihitaji msaada wa ziada wa chumvi, mafuta, sabuni na vitu vinavyofanana na hivyo, sawa na Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6. Hivyo basi, tunaelekeza makanisa wanachama wa CPCT na kuwashauri wahubiri wengine wa Injili kuzingatia agizo la Mtume Paulo katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 lisemalo, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Kumbukeni, mmepata bure, toeni bure, sawa na Mathayo sura ya 10 mstari wa 8. Tamko hili limetolewa na Baraza la Makanisa ya Kipentekosti Tanzania na kusomwa kwenu na Mchungaji Baraka Kihoza, Katibu Mkuu wa CPCT, kwa niaba ya baraza. Naomba kuwasilisha.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.